Unaambiwa Nenga anazidi kumvuruga Nandy. Hapa namzungumzia Nandy Kivuruge yule yule, Nandy African Princess. Kwa nini? Tulia hapa kupitia SamMisago TV niweze kukufahamisha kuhusiana na mchongo huu hapa. Kama bado hujajiunga na familia kubwa ya DSTV, unapitwa na vitu vingi sana. Sasa hivi wanakuambia zigo kama lote. Hii ni Septemba kubwa ya DSTV kwa sababu The Return of Original Comedy utaipata mule salama na lakini watu baki pamoja na TID na Chid Benz ni kupitia DSTV pekee. Jiunge na DSTV poa kwa shilingi 9,900 tu ili uweze kuenjoy hii burudani kubwa kupitia DSTV. Fanya hivyo sasa hivi na channel ni Maisha Magic Poa. Bana Billnass tunafahamu ana biashara ya Nenga Tronics, na hii ni biashara ambayo ni moja kati ya zile biashara zake ambazo zinasaidia kupush huku mziki huku biashara, anakusanya maokoto yake alafu maisha yanaendelea pia. So ameamua kustick sehemu mbili, sio sehemu moja, kwa sababu pakifeli huku basi huku patakuwa panamuinua pia kwa namna moja ama nyingine. Lakini moja kati ya gumzo ambalo limekuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni namna ambavyo Billnass amekuwa akijikusanyia warembo sana kipindi hiki. Nazungumzia kipindi ambapo yeye mwenyewe ameamua kufanya biashara ya duka. So zimeonekana videos nyingi za wateja wa Billnass sasa hivi ni watoto wa kike kwa asilimia kubwa, kwani watoto wa kiume hawanunui bidhaa kutoka kwa kaka mkubwa. Hii ndio swali ambalo limekuwa likiulizwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kutokana na hii idadi kubwa ya warembo ambao wamekuwa hawakauki dukani kwa Billnass kwenda kununua vifaa na vitu vingine tofauti tofauti. Nazungumzia accessories za simu. So huenda pia hiki ndio kitu ambacho kimechangia wao na Nandy kupeana nafasi kidogo, kwa sababu umekuwa ni mchongo ambao unawakutanisha sana Billnass na wadada tofauti tofauti. So labda huenda dada yetu kamind kakasirika na nini, lakini hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa kaka yetu. Dukani kumekuwa kuna jaa sana maua maua, vipepeo na vitu vingine kama hivyo. Nandy bado anavutiwa sana na mwanaume namna hii kwa sababu ni mpambanaji, ni hustlers, ni hustler pia. So unaweza kuona namna ambavyo Nandy hata yeye pia mwenyewe anapata faida kwa upande mwingine kutokana na kuwa na mwanaume ambaye anaelewa nini ambacho anakifanya. Bado ni mwanaume pia ambaye yuko kwenye matamanio yake na mitazamio yake pia. Hawa ni watu ambao walivishana pete ya uchumba. Imeishia wapi? Niendelea kufuatilia na kuhakikisha pia siachi chochote ambacho kinawahusu hawa ili upate ile ladha na utamu wa hiki chote ambacho umekuwa ukitufuatilia kwa muda mrefu. Stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia, kifanye hiki kuwa chanzo chako namba moja cha habari, kwani nitahakikisha na haupitwi na chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mastaa wetu kila siku. Warembo ndo hawa bana. Billnass amekuwa ni mtu wa warembo sana kipindi hiki hapa. Shuhudia mwenyewe, niachie comment yako hapo. Umeona ni biashara sahihi kwake kuifanya, kwa sababu tumekuwa tuna watu ambao wanauza vitu kama hivi wengi sana, au kwa sababu yeye ni star basi itakuwa influence ni kubwa. Unahisi kwa namna ambavyo unaziona biashara sasa hivi ungemshauri afanye biashara gani? Pia niachie maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV, endelea kutufuatilia sisi.